Sasa vile nilikuwa nakuambia nakuletea mwalimu wa kukufunza mambo yako ya hesabu. Hesabu una perform vibaya sana. Yaani onyola oriena kabili khu 50 hata kama mimi ni mzee. Eh? Sasa nataka akuja akufanyie tuition private, halafu nataka hesabu yako improve. Sawa sawa. Hata mwalimu mwenyewe ndio huyo. Ah, mwalimu.
Yes, mzazi.
Ah. Karibu mwalimu, karibu mwalimu, karibu, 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 karibu tuketi.
Jambo sana, jambo, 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 asante, Aya, asante na.
Mwalimu.
Huyu ndo mwanafunzi?
Mwalimu. Mwalimu, karibu, karibu, karibu.
Asante.
Sasa huyu ndio mwanafunzi nilikuwa nasema umsaidie mambo ya hesabu, anaitwa Mercy.
Ndio.
Mercy, huyu ndio mwalimu nimekuwa nakuambia, umefika wakati mzuri. Anaitwa Mwalimu Charles. Sasa mwalimu, mtoto wangu amedrop hesabu sana.
Eh, hesabu.
Na mtihani yake ya mwisho kwa hesabu amepata 02, marks 2 kwa 50. Amedrop sana.
That is poor performance.
Nikaona ni vizuri
Yes.
apate mwalimu.
Ndio, niko hapa kwa ajili yake yeye.
Ndio, asante.
I will work on that.
Yeah, natumai utamsaidia mwalimu.
Eh, nitamsaidia kabisa.
Nakuaminia sana.
Yeah.
Nono Mercy, mwalimu khakhwiki. Otile kamasomo ne kamani mai. Shikilia masomo. Masomo ndiyo nguzo ya kila kitu. Usichukulie masomo raho sinani. Aulile mai. Ta mwalimu, wacha mi niende nishughulike kidogo kutafuta mambo ya, si unajua saa hii hali ni ngumu.
Yes. Wala usijali, nitamsaidia.
Ne Mercy, mwalimu nganekene mumale utamfanyia chai na mayai kidogo. Sawa mwalimu, feel free, usikuwe na wasiwasi.
Hivyo hivyo, kabisa. Asante.
Sawa, wacha mi nitembee kidogo alafu tutajua namna gani.
Asante.
Asante mwalimu.
Yeah, asante.
Aya, aya, aya.
Umesikia babako Mercy amesema kwamba mtengenezee chai na mayai. Mayai ni nzuri. Make sure unafanya mambo kama hayo. Sasa hesabu nimeambiwa kwamba unapata vibaya, una perform vibaya. Mimi naenda kusaidia uperform vizuri sana. Hebu una kitabu ya hesabu?
Ndio.
Iweke pale kwenye meza. Mara moja tuanze. Are you in discipline? Hey, fungua kitabu ya hesabu, wewe hujaandika kitu hapo. 1 plus 1 unapata ngapi?
Two.
2 minus 1.
One.
Alafu shilingi 50 utoe shilingi 49 unapata ngapi?
Sasa najua nikipelekwa hapa.
Wewe kumbe ni mtukutu sana. Sasa fanya hivi, wewe unajua wewe ni mrembo sana, na urembo pia uko kwenye vitabu. Wewe ni mrembo na nakwambia, tuachane mambo ya hesabu. Hii inakuchosha bure. Hii itakupeleka mahali Kenya hii. Sasa nataka wewe ni mrembo, wewe ni mtoto mzuri na mimi nitakutengenezea.